Wakati ile sauti ambayo naamini ya Roho Mtakatifu inazungumza na mimi, nilisema hivi moyoni mwangu, hiyo sikuitamka. Nilisema hivi moyoni. Nilisema hivi moyoni. Mafundisho ya, nilisema hivi, maarifa hayaji kwa kujifunza. Maana watu wote wanaojifunza maarifa huwaga hawaelewi. Maana huwezi kuelewa kitu chochote vizuri mpaka kile kitu utakapokipitia kwenye maisha yako. Na Mungu huwa anafundisha kwa njia ngumu. Anamfundisha mtu kwa kumpitisha kwenye mambo magumu. Hayo ndio mafundisho ya Mungu. Mafundisho ya Mungu sio kusoma vitabu. Mafundisho ya Mungu ni Mungu anakufundisha kwa kukupitisha kwenye nyakati ngumu kwenye maisha yako. Haleluya. Nyakati ngumu ni shule. Wale vijana wanaoibuka kwenye huduma, ataibuka tu atasema, hapa nitapiga, nitagonga hivi, huduma itaenda. Huduma haiko hivyo. Na hakuna chochote ambacho kitatokea kwenye maisha yako ambacho hakijaruhusiwa na Mungu. Sasa nisikize napokwenda kumaliza ujumbe wa leo. Je, unajua kwamba hawa watu walivuka ng'ambo? Kulikuwa na makundi mawili. Kundi la watu waliokataa kuvuka ng'ambo na kundi la watu waliovuka ng'ambo. Waliokubali kuvuka ng'ambo walipigwa na dhoruba kubwa. Lakini unajua nini walichokiona kwenye upande wa pili? Ukisoma sura ya 5 ile yote, walikutana matukio makubwa matatu. La kwanza, walipovuka tu ng'ambo, wakakutana na yule kichaa aliyekuwa anakaa makaburini, aliyekuwa anaitwa Mgerasi. Yule mwenye jeshi la pepo, mnaokumbuka kwenye Biblia, alitolewa pepo wakatupiwa wapi? Baharini. Kama mnisikilize mimi. Huyu jamaa alikuwa anajikatakata na kaa kaburini. Hakuna mtu aliyeweza kumfunga kwa minyororo na lolote lile. Unajua waliyeuona huu muujiza ni watu 12 peke yake, na Yesu alikuwa 13. Ule mkutano mkubwa wote ulikuwa upande wa pili, haukuona huu muujiza, na ulikuwa ni muujiza mkubwa mno, maana ulishinda nguvu za giza. Unajua kilichotokea upande wa pili? Baada ya hapo tu, yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu ndipo alipogusa pindo, alafu damu yake ikakauka. Muujiza maarufu ambao Yesu aliutenda ulifanyika ng'ambo ya pili ya mto baada ya dhoruba. Na unajua muujiza wa tatu ni upi? Ndio Yesu alifufua maiti kwa mara ya kwanza. Yule kijana aliyekuwa amelala wa miaka 12, ambaye alikuta watu wanaomboleza, wanalia, akasema kijana amelala. Umenielewa? Kijana hajafa, kijana amelala. Ndio hawa 12 waliovuka na Yesu ndio waliona maiti kwa mara ya kwanza inafufuliwa na Yesu. Waliobaki wote kule nyuma kwenye ng'ambo ya kwanza haukuona huo muujiza. Kuna nini nataka nikwambie? Nina ujumbe nataka nikwambie. Ujumbe wangu ni huu hapa. Kama utakubali kuvuka ng'ambo na utakubali kuishinda dhoruba, utakubali kupanda chombo cha mafanikio, kile kitakachotokea ni nini? Kitakachotokea, utaona miujiza mikubwa upande wa pili wa ng'ambo ya bahari. Utaona mambo ambayo haukuyaona upande wa kwanza wa bahari.